Aje bro? Nilikuwa nakuuliza, kuna venye nilikuwa naongea na nyinyi. Nini unakaa kwa hii area?
Eh.
So nilikuwa nauliza hivi, kuna barabara mingi zinatengenezwa na ukiangalia the other side kuna barabara imechimbwa na ukiangalia hii kutoka ndio ya kwanza kuchimbwa. Si ndio ya kwanza kuchimbwa?
Na hii ingine bado imechimbwa.
Imechimbwa saa hii.
Ah, si zaidi.
Ni siku gani?
Hapo nyuma tu mwezi moja na nusu.
Bas, saa mwezi tin last year. Lakini sasa ukiangalia kuna barabara imechimbwa this year 2025. Sasa ndio ninauliza swali, kama hii imechimbwa inamwaga mawe, inataka kuwekwa murram iweke kila kitu, na hii ndio ya kwanza kuchimbwa. Unajua wewe ukipita hapa
Unapanda juu.
unapanda juu, eh? Kutoka hapa ukienda hivi inapatikana, tuseme example, umepita paka pale step stage, sijui unajua step stage, urudi hivi kama unakuja Jakana upate barabara inachimbwa na wewe ni mkaaji wa hapa, utafeel aje na hapa walikuja toka
Eh, napajua. Walichimba na wakaacha hapo hivyo. Hata hapa na hapa na hapa. Walichimba kitambo sana na waliacha hivyo.
Sasa nikuulize, kuna venye naweza ongea na wewe, unajua mimi sitaki ati wewe kama utakubali, naweza record hii yako vile unaongea juu ya hii barabara, na kuna barabara ingine the other side imewekwa kila kitu ukitoka stepa.
Siwezi jiingiza kwa ngori.
Si ngori, ni ile kitu nataka, si ngori, ni ile kitu nasema, an example kwa media unaweza sema, unajua kuna mtu anaweza kuja ongea na wewe na kurekodi hujatusi rais, but kuna rais anataka kujua vile nilisema kuna mpangilio ya kila kitu pale nini Soweto inaendelea aje, na kuna mtu amejitokeza akasema nataka kuongea ukweli. Ndio hiyo kitu hadi kitumwa ionyesheni kwamba watu wa hii street wako na shida fulani, ilichimbwa, lakini barabara ingine ndio inatengenezwa. Ule mwenye amesimamia hii, kama hii tuseme amesimamia hii nini hii street sijui vizuri, mimi nimetoka huko nikichukua video, so nikifika kwa hii street ndio nataka kujua, ndio nilikuwa nataka nitafute mtu mwenye anaweza ongelea hii street juu mimi siijui.
Mimi hadi sijui inaitwaje. Mimi unajua natoka huko Masimba.
Wa Masimba na umekuja hapa, si ndio?
Eh, side ya Masimba. Hii ni hii patanisho tu.
Sasa sawa, hakuna shida pia.
Lakini hii base ndio tunatumianga sana. Lakini bado hapa walichimba kitambo.
So Sunday juu hata mimi napitanga hapa most of the time, naangalia napita nikiangalia. So kama unatoka Masimba but pia wewe unaweza prove.
Naweza pitia hapo bado. Na hii mtaa yangu si ati si mtaa yangu.
So unaona kama hii ni mtaa yako, unaona kitu ninafanyanga ni mtu aongee, eh? Na ajieleze vizuri, ndio hata serikali ikiona iseme kumbe tulitumia hii njia, tulisema ati watu wata hivi na hivi na hivi, then kuna mtu fulani amekula pesa na anatengeneza barabara ingine.
Eh, na hiyo ni area gani? Eh.
Unaona kama hii ukiingia kwa ile lami inapatikana ile lami kurudi hivi ndio inatengenezwa barabara, na hii ingine kurudi hivi wamechimba wakaweka sijui nini wakaacha hivi,
Eh, hiyo ashakula pesa. Eh. Na wakaacha hivyo. Na watoto hata wanaweza ingia kwa hizi mamitaro.
Si ndio? Ndio kwa sababu tulikuwa naongea hivyo. So kama wewe unaweza, kama tunaweza kubaliana na wewe, eh, uongee. Ni kama uwezi uongea,
Nitalipwa. Nitalipwa.
si ati kulipwa. Ni si wewe unakaa kwa unasema umekaa hapa
Eh.
like media unakaa hapa. So in case of any time video yake iende viral kulingana na hii street, tutakuita na wewe mwenyewe ukuje kwa studio useme mimi ndio niliongea hii kitu, na mtu tunaangazia ni nani? Ni Babu Owino.
Eh.
Unajua wewe hauna mtoto mwenye ako form 4, mtoto ako form 1 mwenye anataka bursary. Sasa wewe kiswali yako unauliza tu Babu Owino, wewe ndio mbunge wa Embakasi East wa Lower Savannah, mbona ikuwe hivi mahali kwingine inatengenezwa barabara na kwingine inaachwa inakuwa hivi na hii na hivi na hivi, unaona? So ndio hiyo kitu ndio kitu tunajaribu kuchukua.
Eh, mimi siwezi.
So kama uwezi, hakuna shida. So obvious tumeshaongea na wewe na mimi ndio sauti yangu imetoka, si yako. Yangu ndio imetoka. But obvious mtu akiniuliza, tunataka ule mtu alikuwa anatoa sauti akiongea hii barabara. Either nipite hapa vile napitanga, naweza sema, naweza waambia tu in example, mtu fulani. Naweza waambia tu wacha nimtafute, in short, wacha nimtafute mwenyewe aongee. Juu si media zote ziko, hata unaweza tumwa hapa leo ukuje uangalie hii nini inaendelea hapa, then umechukua data na utoke uende, lakini mtu atajua wewe ni nani. Hivyo tu. Na serikali iweze katumia mtu wa barabara, iweze katumia remote area, inaweza tumia hata mwanajeshi ama itumie askari akuje hata aangalie. Ni hivyo tu tunajaribu kufanya. So mimi kwako umesema vizuri, utaki kuingia kwa ngori, na mimi na appreciate vile umeongea. Mi sitaki maneno, sitaki ati nikulazimishe, but you have already umeongea. Na wewe ni kabila gani?
Kikuyu.
Basi. So sisi tunapigia Gachagua, tunarudia Gachagua, lakini wewe umeshaoka. Labda wewe unaweza kuwa against Gachagua. Hiyo tu. So, lakini kwa hizi vitu tunaangalia. So vile umeongea, in case ukiniona nikipita hapa, wewe unajua tu ni huyu mtu alikuja akapita hapa. Hivyo tu. Hivyo ndio kitu tunachukua. Sawa. So mimi nikitafutwa, nikiambiwa ule mtu alikuwa anarudia, mimi naweza kutafuta. Na wewe mwenyewe ukule majani kivia Hiyo.
Eh, si ndio?
Nĩguo akĩmwĩra nĩkĩ nĩaremenya nĩkĩ enakĩo nĩguo nake agĩkĩrwo
Sorry. Mwenye kibanda ni nani? Sawa, kuna venye nilikuwa sichukui kibanda. Nachukua kuanzia hapa nikienda hivi.
Ngĩmũria ũguo nĩguo hoya, ngĩmwĩra we nawe ũkĩra, we nĩwe ũhoera ũguo thiĩ uma akĩ maheni. Ngĩmwĩra we toka na mbia ciaku na gĩkĩro gĩake. Ngĩmwĩra we mũhunjia thiĩ ũgethe kanitha no tingĩoka no kuo kanitha. Ngĩmwĩra arĩ mũthuri wa na kana arĩ mũrebi ũkaga ngĩmwĩra reke ngwĩre ũranyona niĩ nĩ ũrĩ wenda wega etha na kũrĩa umĩte na kĩrĩa kũingatũingatwo. Ona nĩ ithuĩ twamwĩrire, nĩ ithuĩ twamwĩrire. Nilikuwa nalala hiyo nyumba.
Hadi Friday.
Hata Friday.
Ah, Saturday.
Saturday.
Na nguvu.
Ma'am, unaweza toka kidogo tu, nataka kuchukua nikiwa pale. Hello, majina naitwa Sterling. Ukiangalia hii barabara, hii barabara ndio ilikuwa ya kwanza kutengenezwa. Hii ndio barabara ilitengenezwa ya kwanza, ikalimwa. Ukiangalia the other side, unapata watu wanapitia kando, then kuna sewage. Ya, kuna sewage. Ukiangalia vizuri, kuna sewage inakuja hivi. Hiyo ni barabara ya mtu ilitengenezwa, ililimwa na ikaachwa hivyo. Then ukikuja the other side, unapata barabara imechimbwa vizuri, kuchimbwa vizuri, sasa inamwaga mawe, inafaa iweke lami. Mpaka imeletwa excavator. Lakini ukiangalia hii barabara ndio ya kwanza last year ilichimbwa ikaachwa hivyo. Kuacha hivyo, so tunauliza swali, swali ni moja. Wakaaji wa hapa si binadamu ama wale wenye wanakaa the other side ukipita kwa lami ndio binadamu? Hiyo ndio kitu nauliza. Juu ukiangalia vizuri unapata hivi. Hii ni sewage. Inaweza toka huku ikiingia hivi. Na ukikuja hapa hivi unapata kuna mlima imewachwa pale. Kuna mlima imewachwa pale. So tunauliza hivi, watu wenye wanaishi kwa hii kijiji si binadamu? Wale wenye wanaishi the other side ndio binadamu? Then nauliza Embakasi East MP, kama ingekuwa ni vizuri, mnajua vizuri binadamu wote wanatoshana, mungeweka equal kuliko mweke the other side wamechimba vizuri wakaacha, wanaweka sahii, wanaweka mawe na wanaweka sahii, kuna excavator imeshakuja, hizo machine za kuweka lami. Hii barabara mkiangalia vizuri, hata kama we ni Babu Owino, we ni MP wa Embakasi East, hii kitu yenye inafanyika hapa ni kitu mzuri? Juu kuna watoto wanaishi huku, kuna binadamu wanaishi, si wanyama wanaishi hapa, wanaishi hapa Lower Savannah. Hao ni binadamu kama nyinyi. Inakuwaje ile barabara ya huko ya Makoba ikuwe ndio inatengenezwa na lakini ukikuja hii huku inapatikana hao watu wanakaa like example hawana MP Embakasi East ama Lower Savannah? Hiyo ndio kitu ni kwa sababu nimekuja kuangazia, kwa sababu nimeangalia hii barabara, nikaangalia hii the other, ile barabara ingine. Kuna hii barabara ukiangalia vizuri, kuna watu wanafanya biashara, lakini ukiangalia wanafanya biashara, unapata customer ametoka mahali, anataka kununua kama mboga, anataka kununua kama maembe, huyo mtu atakuja kununua aje avuke apite kwa sewage ndio aende mahali pengine? Na wewe ni Babu Owino, Embakasi East, uangalie vitu kama hizi, unaenda kutengenezea Makoba barabara za huko the other side. Ama tunachukua like example, si ati naongea vibaya hii kwa clip, siongei vibaya.
Nataka kuongea hivi kuuliza, ama Wakikuyu si binadamu? Watu wengine kabila ingine ya Makoba na rule ndio binadamu? Hii kabila unaona kama Wakikuyu ni Bantus, then Makoba ni Bantus. Inakuwaje unachukua barabara ingine yenye haijaanza ndio imechimbwa this year, ndio mnachukua muweke like example, hiyo barabara ndio ya maana sana kuliko ile hizi barabara zingine? Uvuke lami ukuje huku. Mimi sina mtu mwenye anaweza ongelea hii barabara. Mimi mwenyewe ndio nimekuja. Kama ningepata mtu mwenye anaweza ongelea hii barabara ilichimbwa last year, angeongea. Lakini huyo mtu sijapata mtu mwenye anaweza ongelea hii barabara. Juu hii barabara ni ya last year. Na ukiangalia ile barabara ingine ni ya this year. Lakini unapata hii barabara watu wengi wanapita kwa hii barabara. Unapata mtu anapita kando. So mimi naambia Babu Owino, Embakasi East, Lower Savannah, usibague. Makoba ni MCA wa Lower Savannah. Na then hao watu wa Embakasi East ama wa Lower Savannah wote ni kabila moja. Tuchukue hivyo, ni kabila moja. So mnafaa msaidie kila mtu hapa. Ukiangalia hii ni sewage. Ukipita pale, ukienda pale kwa ile mawe, hiyo nini, hiyo mlima iliweka ilichimbwa last year. So hii kitu yenye iko hivi, mimi naweza ongea leo, lakini clip tutaeka. Lakini ukianza kuangalia, mimi biashara za mtu sitaki kuingilia, nimwambie ati hii ni sewage na huyu mtu anafanya biashara fulani hapa. Hiyo kitu ndio sitaki. Ni kitu tunaangalia hii barabara ililimwa last year. Lakini unaangalia hii barabara imelimwa last year, unapata mtu anafaa avuke kwa ile mlango, avuke kando. Nini amewekea pale ndio avuke hii ng'ambo? Lakini unaangalia the other side, unapata pale ni kwa Makoba, kwenda hivyo paka Embakasi Riverbank. Watu wakuwe the same. Babu Owino, mimi nakwambia hivi, vile ulipigiwa kura, ulipigiwa na Wakikuyu, ukapigiwa na wale na Wajaluo. Please, wachukue tu kama watu binadamu kama watu wengine. Usichukulie national government uichukue kwa watu wengine. Saidia hao watu kwa hii barabara ikue itengenezwe. Ndio kwa sababu nimepita hapa, napitanga mara kadhaa, lakini leo nimepita hivi. So mimi nasema hivi, Kenya Political Observer, Kenya Political Observer, na tunasema hivi, in case, wait.
Kwani mimi huwezi nichukua?
Naweza kuchukua kama unataka. Naweza kuchukua lakini si TikTok.
TikTok kama ni
Tunachukua hii barabara, my friend.
Haya, sawa, tuendelee.
So mimi naambia Babu Owino hivi, hii barabara ndio ya kwanza kulimwa. Na mimi nimepita hapa mara kadhaa, hii barabara ndio ya kwanza kulimwa. Lakini ukipata barabara ya Makoba, sasa ndio inachimbwa, imewekwa mawe, imewekwa kila kitu, sasa inafaa iwekwe lami. Na hii barabara mbona isitengenezwe?
Sasa kamera iko mbele ama iko nyuma?
Iko mbele. Ndio kwa sababu nimekwambia upite hivi.
Sasa nikuongezee kitu moja, nikwambiaje?
So kama unataka
Wewe unaona serikali ya huyu jamaa mnabandika hizo jina zote. Unaona ni kama inaweza leta tinga tinga hapa ichimbe?
Haya, sasa ndio hiyo kitu tunaweza ongea baadaye.
Si ati tunaongea baadaye, tunaongea iende huko pia hao wasikie. Kwani tunaongea
So sasa kama unataka kuongea?
Mimi sinaongea ama ulikuwa unataka ninyamaze?
Basi. Sawa, ngojea kidogo tu. Kidogo tu.
Sasa Sasa hiyo utatoa?
Kama nitakubaliwa uongee. Sitatoa, hii ni yangu na bado unaongea. But mimi nitatoa hii nikishaikata, kama watanikubalia uongee. Juu kuna wenye wanakaa hapa.
Nani watakukubalia?
Kama hao watakubali.
Hawa mama si wamekubali kila kitu. Si tunaongea kuhusu ile kitu iko.
Sawa.